Showbiz.
E bana, furahi furaha kabisa siku hii ambao watu wengi huwaga tuna enjoy na tunafurahi cause ndo tunaenda kuanza rasmi weekend kwa ajili ya mapumziko madogo baada ya harakati za hapa na pale, na sisi basi tunamalizia malizia ili uweze kuenjoy story kibao ambazo zinahusu burudani kupitia Showbiz ya Zamaradi TV. Mimi ni Saleh Classic behind the camera, kama Kaiz Wanda Kid huwaga anasababisha kila kitu kinakuwa kipo under control, na kama kawaida huwaga tunaanzia nyumbani kujuzana story kibao ambazo zinahusu burudani. Tuko na King of Singeli, anafahamika hivyo, jina lake halisi bwana anaitwa Abdallah, lakini sisi wengi tunamfahamu kama Dulla Makabila na ni bwana harusi mpya mjini sasa hivi. Sasa Dulla Makabila tuko naye kwenye Showbiz, na kitu cha kwanza ambacho tumetaka kufahamu kutoka kwa Dulla Makabila, kama una kumbukumbu, wiki moja ya nyuma hivi Dulla Makabila alitrend akiwa kama amevaa wigi, amevaa hereni, amevaa kama muonekano fulani tofauti na wa kiume, lakini pia akiwa ameongozana na mke wake wakiwa wameenda kwenye show. Sasa baada ya kuonana na Dulla Makabila, tumetaka kumuuliza ule muonekano wake ulikuwa kuwaje, nani alihusika na zile vitu ambazo alizitumia, hereni, wigi ni za nani, za mke wake ama kuna sehemu alinunua ama ilikuwaje? Dulla Makabila na mke wake hapa.
Showbiz.
Aya, Zai, tuambie ilikuwaje mpaka ukawaza mume wako achukue wigi avae?
Kwanza Dulla msumbufu kwenye kuvaa mkiwa mnataka kutoka. Wanaweza kavaa kavua kavaa kavua. So mwisho wa siku nikamwambia basi vaa wigi. Naona akachukua kavaa basi.
Alivaa mwenyewe ama ulimvalisha?
Tulivalishana.
Na wigi ni la kwako. Na herini nazo?
Za kwangu.
Wakati ameshavaa wigi, ameshachana, umeshamweka herini, mnataka kutoka. Baada ya kumwangalia ulimwambia nini?
Umependeza.
Dulla, baada ya kuvalishwa wigi na Zai, baada ya kuambia umependeza, baada ya kujiangalia nini kilifuata?
Mimi ndugu yangu kila anachoambiwa mimi nafanya. Yaani siwezi kubisha yani. Aliniambia kweli umependeza na mimi nikasema sawa. Tukatoka.
Ukichana na wigi fupi unamvalisha wigi gani project inayofuata?
Atavaa lace wigi.
Showbiz.
Anatuambia project inayofuata sasa atavalishwa lace wigi. Bado tuko na Dulla Makabila, tumetaka tufahamu mengi sana. Wakati mahusiano yao yanaanza na mpaka wanafunga ndoa, masuala mengi na maneno kibao yaliibuka, watu kusema kwamba Dulla Makabila pamoja na mke wake hawawezi kufika mbali, kwa sababu tumeona ama tunahisi kwamba Dulla sio mtu wa kutulia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa. Sasa masuala kama haya yanavyokuja kwenye ndoa yao, kwenye mahusiano wao, yani wao huwa wana kipi ambacho wanadiscuss, na kama binadamu basi moyo huwa una kitu gani? Lakini pia tulimuona Dulla Makabila alipita njiani akasimama akasafisha picha ya Mama Samia na vitu vingi kama hivyo, story tumetaka kuzifahamu. Sasa Dulla anatuelezea.
Showbiz.
Tulikuwa Arusha. Nafikiri tulikuwa kwenye show ya Mwenge ya serikali. Kwa hiyo nikawa nimekaa sehemu hivi natazama ile picha. Nikajisikia vibaya tu kuona picha imekaa ina mavumbi na nini. Nikaona acha tu nishuke nifanye kuisafisha, sababu Mama Samia rais wa nchi yangu mimi nampenda sana. Sana sana. Kwa hiyo hata asingekuwa rais mimi nampenda. Yaani napenda utendaji wake, alivyo humble, alivyo na upendo, alivyokuwa hapendi eka eka. Kwa hiyo nikaona si sawa mimi niache picha na mavumbi vile. Wakati yani ningeondoka vile ningejisi nina deni kubwa.
Kwenye mapenzi ambayo Dulla umewahi kupitia haya ya ndoa yako hii, inaonekana ni mnapendana kweli kweli, lakini pia kuna baadhi ya comment za watu ambao wanasema Dulla na Zai afiki popote. Una kipi cha kuambia ama kuzungumzia comment kama hizi?
Ndugu yangu, kiukweli kabisa mimi siwezi kuzungumzia chochote. Kikubwa tu kwamba niendelee kile ambacho nakiona kiko sahihi kwa mke wangu. Mimi nampenda sana Zai. Sana. Yaani huyu ndo mwanamke ambaye siwezi nikasema kwamba maneno ya watu wanaongea yananiuma au vipi, hayaniumi, lakini wakiwa wakijua tu, yani maneno yao kutuambia kwamba muachane, sio amfiki mbali mtaachana, yale ndo yatuimarisha sisi. Imefika time mimi na Zai tukigombana hivi, hata kama babu kikweli mimi na huyu ana hasira sana. Hasira zake huyu bwana hapana. Mimi hasira zangu sijawahi kufika ile ano. Kwa hata ikitokea Zai ana hasira kiasi gani, akafikia mpaka hatua labda ya kufanya maamuzi magumu, tunakumbuka zile comment zao.
Kwa maana hapa mwezi hawatoboi vina muda basi. Maana yao ndo hayo wanaosemaga. Kwa hiyo tukikumbuka tu vile tunauza, hatuwezi kuwapa watu ushindi. Afu sisi tayari tumeshakuwa kama pacha, yani tunapendana, tumezoeana na mke wangu, kwa hiyo hakuna anayeweza, yani hamna anayeweza. Yani usiku upite hayupo sawa na mwenzie. Hakuna. Yani hamna anayelala.
Zai, tumeambiwa huku na Dulla una hasira sana. Comment gani ilikutia sana hasira wakati unazisoma kipindi ambacho mmemvalisha wigi ama kipindi ambacho mnaambiwa hamtodumu mtaachana?
Nyingi.
Kama ipi ambayo hiyo
Kuna unaweza ukakuta kitu ukajisikia vibaya. Unaweza ukakuta amesafiri afu mtu anakuambia tuko naye, sijui nini, like.
ili kutokea comment tuko naye alafu ndo haupo nyumbani hayupo. Ulifanyaje?
Ni screenshot tu. Nilikaa kimya, aliporudi nikamwambia.
Ukumtafuta muda huo huo ukampigia.
Mimi na yeye tunaongea muda wote, hata kama hayupo, tuwe sawa tusiwe sawa, muda wote tunaongea.
Showbiz.
Sasa kwa pale ambapo watu wanapendana na kuoneshana mapenzi ya dhati, lazima vitu kama ambavyo vinaendelea kwenye ndoa ya Dulla Makabila na Zailisa, basi huwa sio vitu vigeni, na hii inaweza kupelekea mapenzi yakawa makubwa na kudumu zaidi. Bado tuko nyumbani, tunakutana na Platform. Platform bana ni msanii ambaye kwa jana kwa mara ya kwanza rasmi official Aba amemtambulisha kwa wananchi, kwa Watanzania, kwa wapenzi wa muziki, mara baada ya tetesi nyingi kujua ama kusikia kwamba Platform yupo kwenye record label ya Aba Music. Sasa jana ulifanyika mkutano wa waandishi wa habari na Aba akafunguka kuhusiana na hicho kitu ambacho kimepelekea watu wengi kuwa walikuwa tunaulizana. Lakini pia siku ya jana wametambulisha rasmi EP yao na kuachia ngoma mpya ambayo leo rasmi pia imetoka. Ngoma inafahamika kwa jina la Mtima na vitu vingi ambavyo vinapatikana kwenye muziki wake, lakini kubwa zaidi tutakuja kukujuza ambalo limefanyika hapa.
Showbiz.
Lakini sio single. Single hii iko chini ya mwamvuli mkubwa kabisa wa EP, kwa sababu lengo kubwa ni hiyo EP ambayo tunaplan kutoa sasa hizi. Hii EP itakuwa ina nyimbo 6. Katika hizi nyimbo 6 za kwenye EP hiyo, nyimbo ya kwanza inaitwa, nyimbo ya kwanza ambayo ni Ananipenda, Mario featuring Platform featuring Mario, ni nyimbo ambayo tayari ilishatoka. Ndio nyimbo ya kwanza kutoka katika EP hiyo. Leo bwana, kwa hiyo EP ina exclusive ya nyimbo 5 exclusive ambazo mimi nazijua ila nyinyi hamzifahamu hizo 5. Nyinyi nyimbo ambao mnaijua ni hiyo nyimbo moja ambayo nashukuru Mungu imetoka, imefanya vizuri kabisa kama ambavyo mnajua Ananipenda is a big song obviously, bila kuisifia kwa sababu ni yetu, lakini tunajua hali halisi ni kweli nyimbo ya Ananipenda ni nyimbo kubwa, imefanya vizuri, ukiangalia imeshoot numbers and everything. Kwa hivyo EP hiyo itatoa single 2 kabla ya kudrop hiyo EP kama yenyewe, ambapo hizo single 2 ni kama nilivyosema, hiyo Ananipenda imeshatoka tayari, tunajua ni nyimbo kubwa, lakini kesho naenda kuachia the second single ambayo inaitwa Mtima. Hii Mtima ameimba yeye peke yake, hajashirikiana na mtu yeyote. Tunataka kuona sasa kama yeye tumetaka kuona yeye uwezo wake mwenyewe kusimama kwenye kitu kama hicho, kwa sababu kwenye EP nzima hiyo ndio nyimbo pekee ameimba peke yake, lakini nyimbo karibia 5 zote zilizobakia ameshirikiana na watu tofauti tofauti, kama ambavyo nimekwisha sema awali kwamba mwanzo hiyo nyimbo ambayo ishatoka tayari amefanya na Mario, lakini amefanya nyimbo na Jux, amefanya nyimbo na Maua Sama, amefanya nyimbo na Tommy Flavour, amefanya nyimbo na Darasa kwenye hiyo EP. Kwa hiyo tunaamini EP hii ni EP kubwa sana na itazidi kuleta chachu katika industry ya muziki kwa ujumla, kwa sababu ni EP ambayo ina sound tofauti tofauti, umeona bwana, lakini ni EP ambayo imeshirikisha watu ambao wote tunajua historia zao.
Showbiz.
Kama alivyosema CEO hapa, leo kuna utambulisho wa EP yangu ambayo naenda kuitoa, lakini pia kama alivyosema track ambazo zinapatikana humo ni track 6 na ambayo ishatoka sasa hivi ni track moja ambayo nimefanya na Mario. Kwangu mimi ni furaha kubwa na ni hatua kubwa katika safari yangu ya muziki, kwa sababu ni kitu changu cha kwanza chini ya uongozi wangu wa Aba Music pamoja na PNP kukifanya. Kwa hiyo I'm so excited, na kwangu hii ni alama nzuri katika safari yangu ya muziki. Na kama tunavyojua Nadhani hakuna nyinyi bila wasanii. Unaelewa? Wasanii content zetu zinaenda kwa sababu yenu, na nyinyi ndio mnasababisha sisi tunajulikana zaidi au tunaonekana zaidi. Kwa hiyo mchango wenu ni mkubwa katika sisi. Kwa hivyo naheshimu pia hicho. That's why leo tumeweza kukutana hivi na kuweza kuleta hiki kilichoko mezani kwetu. Kwa hiyo nisiwe mwingi wa kuongea sana, nimwachie CEO aendelee na mengine.
Showbiz.
Bana, tumemsikia Aba kile ambacho wamekizungumza, lakini pia zoezi halikuishia hapo. Zoezi lilienda na uongozi wa Aba Music kumkabidhi ama kumpa zawadi ya gari aina ya Crown ambayo platform ataitumia kwenye harakati zake za muziki, mambo ya kwenda studio na vitu vingine kaa hizo. Sasa tunafahamu pia kwamba EP yake ambayo inafahamika kwa jina la Above and Beyond ina jumla ya ngoma 6 na ngoma moja ambayo amefanya na Marioo imeshatoka, inaitwa Ananipenda, na ngoma ya pili ambayo rasmi leo imetoka ambayo inafahamika kwa jina la Mtima. Sasa kuna exclusive ya ngoma nyingine 4 ambazo bado hazijatoka, na hili ndo gari ambalo amekabidhiwa platform na uongozi wake wa Aba Music.
Showbiz.
Ndio maana nikamwambia I'm sorry brother, sikujua kama nimekuja shoot yako. Naweza kaondoka.
Showbiz.
Kitu ambacho kimefanywa na uongozi wa Aba Music kuhakikisha kwamba kila kitu kinanyoka, yani msanii asiwe na changamoto labda foleni, sijui hela ya nauli na vitu vingine kai. Sasa kubwa zaidi ni platform kuhakikisha kwamba kazi zinatoka back to back. Sasa tunakutana na mkali Alikiba kutoka Kings Music, ambapo usiku wa kuamkia leo ameachia rasmi ngoma yake ambayo amemshirikisha Marioo, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Sumu. Na usiku wa jana kulifanyika listening party fulani hivi private ambayo walialikwa baadhi ya ndugu, marafiki, lakini wadau na wanamuziki wenzao ambao waliweza kujoin kwenye sehemu ambayo iliandaliwa maalumu na kuweza kusikiliza hiyo ngoma na kucheza, kuvibe pamoja, na ni katika tu harakati za kuhakikisha kwamba kuna utofauti kwenye kuachia kazi. Hapa tunawaona akina Marioo, Chino, Alikiba, Gabo wakiwa wanaenjoy ngoma ya Sumu kwenye private party ambayo ilifanyika jana.
Showbiz.
Showbiz.
E bana, vibe ya ngoma ya Sumu nadhani umeona vile ambavyo watu walivyokuwa wanacheza, wana vibe, wana enjoy kwenye uzinduzi rasmi wa official listening party ambayo imefanyika jana, na mpaka time hii ambayo tunazungumza ina jumla ya watazamaji ama wasikilizaji kule kwenye mtandao wa YouTube 173,000 na ipo trending namba 7.
Showbiz.
Lakini pia ambao wameachia ngoma siku ya jana ni pamoja na Jux akiwa amemshirikisha Diamond, ngoma inafahamika kwa jina la Enjoy, na mpaka time hii hapa ambapo tunazungumza ina jumla ya wasikilizaji kwenye mtandao wa YouTube 152,000 na iko trending namba 6. Lakini pia kwa upande wa platform kwenye ngoma yake ya Mtima naye ameiachia rasmi siku ya jana usiku kwa mkia leo, ambapo mpaka time hii ambapo tunazungumza ina wasikilizaji ama waangaliaji kwenye mtandao wa YouTube 1700. Lakini pia Kayumba naye ameachia ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Nimezidiwa, ambapo huko ndani amemshirikisha Mr Blue, na mpaka time hii ambapo tunazungumza ina jumla ya waangaliaji kwenye video yake 6300.
Showbiz.
Tunaona bato la wasanii kuachia kazi juu ya kazi linakuwa linaendelea, na hapa mbele kuna wasanii wengi ambao wanakuja pia na kuachia kazi zao. Kubwa zaidi, endelea kuifuatilia Showbiz kupitia Zamaradi TV. Tunakutana na Gigi Money, Mama Maira, baada ya safari yake ya London kule kwenda kufanya show na harakati za hapa na pale, amerejea rasmi nchini, na siku ya jana basi moja kati ya kampuni yake ambayo wanafanya nayo kazi wamemzawadia gari aina ya Harrier, na hii ni gari ambayo amezawadiwa Gigy Money na moja kati ya kampuni yake ambayo anafanya nayo kazi. Na style ambayo Gigi ameweza kupewa hii gari ni kama surprise fulani hivi, alifungwa kitambaa na kupelekwa eneo la tukio, na kama alishangaa na vitu kibao ambazo Gigi alizizungumza mara baada ya kukabidhiwa gari hilo na furaha ambayo alikuwa nayo.
Showbiz.
Oi.
Kutoka
Subiri kwanza, usikute funguo hizi sio kiki.
la kwako na dokumenti zako zote zipo.
Wewe nyie. Kumbe mimi nikajua na kama
Ile gari yako ilikuwa imekwama ile.
oh. Hebu na vitu jamani, sikiliza niwaambie. Jamani, jamani, kwa ngoja. Chizi mapicha una kikao na wewe ngoja. Kwanza imekuwaje kuwaje kwanza? Hebu ngoja kwanza imekuwaje kuwaje kuwaje yani? Mbona kampuni inanipenda si nioe?
Na amekuagizia gari kwa jina lako kabisa kama unavyoona.
Oh.
Gift Stanford
Jamani huu ndo mchongo. Mna wote mnanunua magari. Tunaomba kitu kama hiki. Gift, mna zoom au? Kadi yangu. Gift Stanford Joshua.
Stanford Joshua.
Dar es Salaam. Mengine naomba nisiwaambie. Alina deni Haria.
Na
Hii kumbe Haria. Subiri.
hili ndio faili lako.
Mbona kama sijui magari.
Siku hizi watu wanataka nani kadi.
Yeah, obvious kakangu. Unajua mjini uongo umekuwa mwingi. Mimi mwenyewe ligari si kama nilikuwa nashinda kumwambia nanasi, ni geni tambe mjini, lakini mchongo ningekuwa sipewi kadi. Kivumbi, nataka nisimame juu.
Vumbi leo wiki ingia hapa pana.
Baba yangu kama mnavyojua. Sasa nisipokutemea kozi mwaka huu ujue. Yaani lisipokuwa.
Showbiz.
Siku zote anapokuwepo Gigi, basi kile ambacho umetoka kukiangalia huaga kinachukua nafasi yake. Tukiendelea tena, tunakutana na mwanadada Hamisa Mobetto na rasmi kupitia ukurasa wa Instagram upande wa Insta story, jambo limedhihirika, jambo limekuwa wazi. Sasa shemeji yetu muangalie, ndo huyo hapo rasmi kutoka kwa
Showbiz.
sasa shemeji yetu jina lake anafahamika kama Kevin Sowax na yupo huko nchini Marekani, na kama ambavyo umemuona kwenye video iliyopita amekuwa akicheza ama anacheza ngoma ya Whozu ambayo inafahamika kwa jina la Vavayo, na kile ambacho amekiandika ni kuweka bendera ya Tanzania na kuweka alama ya love kwamba anaipenda Tanzania. Lakini pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story aliposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha Hamisa Anaelekea kwenye lile gari aina ya Range na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka: kipindi na kuona nilijua kabisa ulikuwa ni mtu sahihi, na zaidi nilivyozidi kukufahamu hisia zangu zilizidi kuimarika juu yako. Nashukuru kuwa na wewe katika maisha yangu na nina msisimko mkubwa kwa mambo yetu mengine yajayo. Sasa hilo linadhihirisha wazi kwamba shemeji yetu kwa Hamisa Mobetto mambo ni mengi sana. Lakini pia kama ulikuwa ni mfuatiliaji ama umefuatilia shemeji yetu huyu wakati yupo kwenye mtandao wa Instagram tunamfuatilia, alikuwa na followers 9,000 tu, lakini mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza, basi amekuwa na ongezeko kubwa la wafuatiliaji ama ambao wamemfuata kwenye mtandao wake wa Instagram kutoka Tanzania. Sasa hivi akaunti yake inasoma followers 32.1K. Sasa hii inaonyesha wazi baada ya kudhihirisha kwamba yeye ndo mpenzi wa Hamisa, basi tukaamua kuingia kwenye Instagram yake ili tuweze kuimarisha udugu na shemeji yetu huyo ambaye anafahamika kwa jina la Kevin Sowat.
Showbiz.
Sasa mapenzi mpaka anapofikia hatua ya watu kuonyeshana kwenye mitandao, jua basi kuna mapenzi ya ukweli. Ni takriban siku nyingi sana Hamisa amekuwa akituambia ana mpenzi, anampenda. Tulitamani pia kufahamu ni nani, lakini rasmi tumemuona. Kubwa zaidi tuendelee kuwaombea wafike mbali kwenye mahusiano yao. Tuko nyumbani tunajuzana story kibao. Time hii ambayo ninazungumza na wewe saa moja hii na dakika zake fulani, basi watu wanajiandaa kwenda kwenye ukumbi wa Mlimani City kwa ajili ya kusherehekea harusi ya Mopao. Namzungumzia Barnaba Boy Classic, jina lake halisi baada ya kusilimu kuwa Muislamu anafahamika kwa jina la Mohamed, na rasmi amefunga ndoa na bidada anayefahamika kwa jina la Raya na ni mtoto halali wa msanii wa filamu nchini Tanzania, namzungumzia Mama Kimbo. Siku ya jana tuliona rasmi picha za ndoa ambazo ni ndoa ya Kiislamu ilifungwa kwenye kwao nyumbani pale, na picha zimetoka rasmi, na sasa hivi Barnaba ni mke na mume, yeye pamoja na Raya, ama kwa lugha rahisi tunaweza tukasema Barnaba ni mume wa mtu na Raya ni mke wa mtu. Kubwa zaidi tuendelee kuwaombea kwenye safari yao mpya ya maisha na tuendelee kushereheka juu ya yale yote ambayo yatatokea usiku huu kwenye sherehe yao. Jumatatu tutakutana kujuzana story kibao ambazo zimetokea kwenye harusi ya Raya pamoja na Barnaba. Hii ni Showbiz kupitia Zamaradi TV. Mimi naitwa Saleh Classic. Tunakutana tena Jumatatu kujuzana story kibao ambazo zinahusu burudani. Monday to Friday kama kawaida, 1 kamili ndio time yetu bana. Chimbo linakuwa ndio hili hapa. Lakini pia kwa wewe ambaye unatamani kuona uhondo wa Behind the Gram reality show ya Paula na Kajala, basi hujachelewa. Pakua application ya Plus Media kwenye App Store na Play Store kwa gharama nafuu. Uenjoy uhondo wote kuanzia episode ya kwanza mpaka ya mwisho. Tunakutana Jumatatu. Mimi naitwa Saleh Classic.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.